Ndugu zangu, katika kufungua saum, kadhalika vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda an yuftira ala tamrin au ma, kufungua saumu yake na tende, anaanza na tende na maji. Na haya ni mafundisho, ni sunna. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, na ina faida kufanya hivyo. Wanasema unaposhinda rahmatullahi wa barakatuh, hamdan lillah wa salatan wa salaman ala mustafa wa man walahu fi lbadi wa muntaha.
Assalamu alaikum wa
Ayuha alikhwatu alahibba, min alumuri almustahabba, miongoni mwa mambo yanapendeza wakati mtu atakuwa yuko katika ibada ya saum ndani ya mwezi wa Ramadhan, tajilu alfitri, anatakiwa kufanya haraka kufungua saum. Ni makosa mtu amefunga, muda umefika wa kufungua saumu yake, anajichelewesha pengine na vijisababu havina maana. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu lfitra, watu watakuwa na khairi wanawabarikia Allah subhanahu wa ta'ala na kufurahi na saumu yao ikiwa wanaharakisha kufungua saumu. Na katika kufungua pia vile vile kuna mambo yatakana tukumbushane, ndugu yangu Muislam, yatakana anayefungua ala yansa dua inda fitri, asisahau dua wakati anafungua saumu yake. Wengi tunapoteza ofa kubwa na wakati ambao muhimu sana, wakati wa kufungua saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa hadithi zake anatuambia, inna lisaimi da'watun la turad, aliyefunga ana dua hairudishwi. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku 30 kila siku amekupa ofa ya kukubaliwa dua, ueleze haja zako kwake. Ndugu yangu, kam natlub min alhajat inda rabbina, wewe fikiria ndugu zangu Waislam, shida ngapi tuko nazo, mahitaji ambayo tuko nayo kwa Allah, na umepewa muda wakati wa kufungua saum uombe haja yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu anakujibu. Kuna wengi hupoteza nafasi hii kwa kushughulika na tende na vitu vilioko pale kula, akimaliza anakimbilia kusukutua, afunge sala, asali, anakwenda zake. Pengine mwezi mzima wa Ramadhani utaisha hivyo na anapoteza chansi hii. Kwa hivyo ni muhimu sana tukumbuke dua wakati tunapofungua saum. Wa kana min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam an yaqul dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah taala. Miongoni mwa dua Mtume apenda kuisema wakati anafungua, husema dua hii, imo ndani ya Sahih al-Bukhari. Dhahaba adh-dhama'u, yani kiu imeondoka sasa, wabtallat al-uruq, yani mishipa imeratibika, imekuwa laini, na ujira insha Allah zipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, thawabu za saum zipo na dua zingine, lakini hii athar imekuja usahihi wake ndani ya Sahih Bukhari. Na ndugu zangu, katika kufungua saum kadhalika vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda an yuftira ala tamrin au ma, kufungua saumu yake na tende, anaanza na tende na maji. Na haya ni mafundisho, ni sunna. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, na ina faida kufanya hivyo. Wanasema unaposhinda na saum, kwa kuwa hujatia kitu tumboni, kuna vitu huwa mwili vimekosa, miongoni mwa madini kadha wa kadha. Sasa ile saum, ile tende unapoanza nayo, tamnahu aljisma ataqa almafquda, unarudisha nguvu ya mwili haraka sana ambayo ilikuwa haipo. Ndio sababu Mtume anatuhusia tuanze na tende. Kadhalika ikhwata alkiram, wakati tupo katika lahadhat asiyam, katika masaa ya saum, ni vizuri sana yustahabu alistikthar min qiraati alquran, ukithirishe sana kusoma Quran. Hakuna ibada iliyo bora ndani ya Ramadhani kama kusoma Quran, wa dhikri wa dua, na vile vile kuweza kuleta dhikri na dua na anwa jamii alkhairat wal amal salih, na mambo mengine mengi ambayo tutakana tuyafanye, min badhli sadaqat, kama kutoa sadaka kwa wingi na mwezi wa Ramadhan, wa it'ami ta'am, Na moja katika ibada kubwa na Ramadhani kulisha chakula, taftiru saimin, kuwafuturisha waliofunga. Mtume anatueleza thawab, ukiwa utamfuturisha Muislamu mmoja, basi unapata thawabu za saumu yake bila wewe kupungukiwa na thawabu zake unapata na wewe jumla. Ni furaha na ni kheri kubwa kiasi gani atakayekuwa kila siku ndani ya mwezi wa Ramadhani anamfuturisha mtu. Kwa hivyo yeye atakuwa ni kama amefunga miezi miwili, mwezi mmoja ni saumu yake yeye na mwezi wa pili ni yule aliyemfuturisha. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.